Waliogombea na walioteuliwa walikuwa watatu. Alikuwa ni Ambakise Jackson Njelekela, Anna Moses Mwamakula na Jacob Daniel Mwakatuma. Matokeo ya awali, Jacob Daniel Mwakatuma alipata kura 10. Makofi. Anna Moses Mwamakula alipata kura 13. Ambakise Jackson Njelekela alipata kura 22. Kwa kuzingatia kanuni zetu, ili mtu atangazwe anatakiwa avuke nusu. Kwa hiyo tukarejea awamu ya pili. Awamu ya pili matokeo ni kama alikuwa ni kati ya Ambakise Jackson Njelekela alikuwa amepata kura 22 na Anna Moses Mwamakula. Matokeo ya awamu ya pili yako kama ifuatavyo. Kura, idadi ya wapiga kura 45. Kura zilizopigwa 45. Kura zilizoharibika 0. Kwa hiyo kura halali 45. Mheshimiwa Anna Moses Mwamakula amepata kura 17. Makofi kwake. Ambakise Njelekela amepata kura 28. Kwa kuzingatia hivyo, namtangaza Ambakise Njelekela kuwa ndiye makamu mwenyekiti wa halmashauri mpaka hapo tutakapokamilisha taratibu zetu. CCM oye! CCM oye! Nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri, walioteuliwa walikuwa watatu. Idadi ya wapiga kura 45. Kura zilizopigwa zilikuwa 45. Kura zilizoharibika kura 3. Kura halali 42. Matokeo ni kama ifuatavyo. Adam Kabeta amepata kura 1, mpigeni makofi. Odweni James Ngolonde ambaye baadaye alijitoa lakini alipata kura 4. Na Tobias Joseph Mwamkonda alipata kura 37. Kwa maana hiyo mgombea wetu wa nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri ya Chama cha Mapinduzi ni Tobias Mwamkonda. CCM oye! Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti.
Wa chama kwa kuendesha huu mchakato kwa uwazi mpaka walipofikia, lakini niwashukuru pia wajumbe wa uchaguzi huu na mkutano huu kwa kujitokeza kupiga kura. Niwashukuru mlionichagua, niwashukuru pia msionichagua, kwa sababu najua uchaguzi ni sauti ya Mungu. Mungu ndiye anaamua nani awe kiongozi, lakini demokrasia inatufundisha kwamba tunaweza tukajitokeza sisi sote ndani, kwa sababu kila mmoja aliyepo hapa ndani ana sifa ya kuwa kiongozi wa halmashauri yetu, lakini mwisho wa siku hatuwezi kuongoza wote, mmoja ndiye anachaguliwa na kuongoza. Kwa hiyo niweze kuwapongeza pia washiriki wenzangu, aliyeshinda, lakini na dada Anna kwa kujitokeza, nawashukuru sana.
Uchaguzi oye! Wajumbe oye! Nawashukuruni sana waheshimiwa madiwani, nawashukuruni pia meza kuu kwa uendeshaji wa uchaguzi huu. Kura mlizonipa ndugu zangu waheshimiwa madiwani ni nyingi mno. Nawashukuru sana sana sana. Kura 17 sio haba. Najua mlikuwa na mimi. Yaani Mungu awabariki sana. Nawashukuru na wapongeza. Ninaahidi kura 17 mliniamini, mimi nitakuwa mshauri mzuri wa makamu mwenyekiti aliyechaguliwa mahali hapa. Nitamuunga mkono. Kura mlizonipa zitasaidia mawazo yangu kumsaidia makamu mwenyekiti aliyepita. Asanteni sana.
Kuwashukuru viongozi wetu meza kuu kwa usimamizi wenu mzuri wa mchakato mzima wa uchaguzi.
Umekwenda vizuri, mchakato umekuwa wa huru na haki. Lakini kipekee niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kuniamini. Mimi ni nani mbele zenu? Sifa zetu zinafanana, lakini mmenituma kwa wakati, kwa zamu. Ninawashukuru sana kwa kuniamini. Naahidi kwamba sintawaangusha. Mategemeo yangu ni kuona kwamba baraza letu linakwenda kwa uhuru na amani na haki. Nitakuwa mjoli wenu mzuri, nitakuwa msikivu, lakini nitapokea ushauri wenu ule ambao unastahili kwa ajili ya mustakabali wa halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela. Lakini kipekee niwashukuru sana waheshimiwa wagombea wenzangu kwa moyo wa dhati, namna walivyoweza kujieleza kwa moyo wa upendo. Naahidi sintawaacha, kila jambo linapofika kwenye halmashauri yetu mtakuwa washauri wangu wazuri, kwa sababu nimesimama na nyie hapa leo, lakini naamini uwezo wenu wa kunishauri. Halmashauri yetu ni yetu wote, sio ya mtu mmoja, lakini pia tunaijenga halmashauri kwa kushauriana. Nitapokea ushauri wenu pale inapobidi, lakini nahitaji ushirikiano wenu. Ninawashukuru sana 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 waheshimiwa wetu madiwani. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana.
Wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali hiki cha leo, kwa uchaguzi wetu huu wa leo ambao tumefanya ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini pia nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuniteua na hatimaye kunileta kwenu waheshimiwa madiwani. Ninawashukuru kwa kura hizi nyingi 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 sana. Nawashukuru sana. Na mimi naahidi kushirikiana nanyi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanakyela. Naomba nisiongee mengi kwa leo, niishie kusema ninawashukuru sana. Asanteni.
Kuna maneno mengi, lakini hatimaye tumefika mwisho. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wote washindi, Njelekela kwa ushindi mkubwa uliopata. Nikushukuru Tobias vile kwa kupata ushindi mkubwa. Lakini niombe, katika chaguzi zote kuna kwamba na makundi, kila mtu anakuwa na kundi lake analolitaka. Baada ya uchaguzi kukamilika, wote tunakuwa wana CCM. Asionekane kwamba katika kutekeleza majukumu yako, kutekeleza majukumu yenu, isije kaonekana kwamba huyo fulani kuniunga mkono kaanza kumtenga. Hatutakubali kama Chama cha Mapinduzi. Wote ni wa kwetu, matokeo ndio hayo tuliyopata. Niwaombe sana sana kufanya kazi kwa kushirikiana. Niwatakie kila la heri kesho kwenye kuapishwa. Kama nilivyosema, mambo yale mengine tutayafanya kesho, na imani mtafanikiwa sana. Na mwaka huu na imani kwamba mtaenda vizuri, kwa sababu ni yenyewe wenyewe mnalo hilo jambo, ni la kwenu na mmefanya wenyewe kwa utashi wenu, hakuna mtu aliyewalazimisha. Baada ya kusema hayo, sasa niwashukuru sana, lakini kabla sijalisha kikao, naomba media zigeuke huku kidogo, na jambo la kuongea na ndugu zangu hao.